Mahekta na mahekta.
Oh yes.
Watu wanamshangaa, hela yote hii unanunua mashamba kwa chochote, lakini yeye anaona mashariki mpaka magharibi.
Oh yes.
Na ili uwe investor karuska dabaya, na ili uwe investor lazima uwe na akili ya kutupa.
Oh yes.
Hautavaa leo ndio, hautasuka nywele leo ndio, hautajenga nyumba leo ndio.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa nini? Nimetupa.
Oh yes.
Hautajenga vizuri, nimetupa.
Oh yes.
But one of these days. Nataka nifundishe kanuni za uwekezaji na biashara, principles zinazomguide mtu. Nitakufundisha mafanikio ya kiuchumi au ukombozi kwa Biblia. Biblia ina kila kitu. Nilikuwa nawaambia watu siku moja kwenye mahoteli makubwa haya na hata sehemu zingine za majengo mengine ya kiserikali, unapoenda kwenye milango ile mageti yana sense, yanajifungua wenyewe.
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Najua hata hapa Moshi hapo. Hili ni geti, inawezekana ni benki au sehemu nyingine. Lina sense kwamba kuna mtu, yani lina akili geti. Lina sense kwamba kuna jamaa anataka kuingia hapa. Alafu linamwambia pita mzee. Na watu waliogundua haya mambo wanaweza kuona wana akili zaidi, na watu wa Biblia ni watu wa shamba. Lakini Biblia ukisoma ile teknolojia ilianza zamani. Ukienda kwenye maandiko utakuta kuna mtume mmoja anaitwa Petro. Mtume Petro walimfunga gerezani, wakamtia minyororo na kumweka katika ulinzi wa walinzi wa makundi manne. Maandiko yanasema akaja malaika usiku akampiga ubavu akamwambia amka. Maandiko yanasema kila mlango kamfungukia mpaka lango la chuma. Sasa ilianza lini teknolojia? So unakuta mtu ambaye anajua teknolojia, usimwambie Biblia, usiniambie kanisani, sisi ndo wasomi. Lakini ukiangalia Biblia na kila kitu unachokiona leo duniani, tena katika standard ya viwango vya juu.
Oh yes. Oh yes.
Najua tumejifunza mambo ya biashara. Nataka yote wiki ya ficha pembeni, sikiliza elimu ya biashara ya Biblia, alafu anza kucompare.
Oh yes.
Biblia inampa nafasi hata ambao kusoma masomo ya uchumi, inampa nafasi ajifunze bila ada kwenye Biblia hapo. Kwani hapo natoa ada hapo unapojifunza hapo? Inamtaka kila mtu awe mchumi, mfanyabiashara, na masomo haya ya uchumi yako kabisa kibiblia. Tunaweza fundishana hapa mwaka mzima bila kuyamaliza. Mengi. Ila kwa sababu unasoma haraka haraka unatafuta tu Zaburi ya 23. Huwezi kuyaona. Bwana ni mchungaji wangu. Sasa pungukiwa na kitu katika malisho. Lakini ukisoma kwa lengo la kusearch, kuyatafakari maandiko, utajifunza vitu vingi sana mle ndani. Kuna masomo ya elimu, kuna masomo ya biashara mle ndani. Maaskari nataka jua, Biblia inasema askari aweje. Kuna masomo ya maaskari, kuna masomo ya madaktari, kuna masomo ya watu wafugaji. Kila kitu kwenye Biblia. Biblia imecompile kila kitu, imejitosheleza kimaisha. Katika kitabu unachotakiwa kusoma sana, hivi vingine vio mwongozo tu, ni kitabu kinachoitwa Biblia, yani neno la Mungu takatifu. Lina kila kitu. Kwa hiyo kanuni ninazofundisha za uwekezaji na biashara, ninaomba uzisikilize kama za Mungu na si za mkufunzi wala mtu fulani. Kanuni ya uwekezaji na kufanya biashara kibiblia. Leo nitakuletea kanuni kuu mbili kwa mjibu wa kitabu nitakachokisoma, lakini haina maana ziko mbili. Hizi kanuni nitakazokufundisha ni kanuni ambazo nataka uzifanyie kazi kuanzia nitakapokuambia. One day utakuja kusema kweli Mungu amenisaidia. Na hizi kanuni watu wanazichanganya. Hata uliosoma mambo ya uchumi, kuna kanuni nitakufundisha ambayo watu wanaitumia, wewe unakemea mapepo kila siku. Siuzi, sioni wateja. Umechanganya kanuni A ukaifanya B, na umechanganya B ukaifanya A. Hata kama ungekuwa una duka limejaa vitu vizuri, watu watakuacha wewe, utaingia kwenye duka la mtu mwingine.
Oh yes.
Kanuni za biashara na uwekezaji.
Oh yes.
Niwasikie watu wanataka kuwa milionea waseme niko tayari kusikia.
Niko tayari kusikia.
Lakini kabla sijakupa hizi kanuni kuu mbili kwenye Biblia, hebu tuangalie neno linaloeneza au linalosisitiza uwekezaji.
Tutaliangalia kwa Kiswahili na nitakupa tafsiri ya Kiswahili, alafu tutaliangalia kwa maandiko ya Kiingereza. Hebu tuangalie kitabu cha Mhubiri. Piga kelele uwekezaji.
Uwekezaji.
Piga kelele uwekezaji na biashara. Je, Biblia inazungumzia juu ya uwekezaji? Au ile neno investment ni ya serikali tu? Biblia haizungumzii investment. Na shida tunaisoma Biblia katika ufahamu wa aina moja. Na mimi nilifundishwaga hivi wakati naokoka. Tumefundishwa Biblia katika ufahamu wa kuokoka na kwenda mbinguni. Kwa unajitahidi kusoma Biblia utafute mahali pa kwenda mbinguni. Mbinguni ni pazuri na natamani nifike na napenda nifike. Lakini nataka nikusaidia, uende mbinguni baada ya kuokoka, unaendelea kuishi duniani. Kwa lazima ujifunze pia kanuni za Biblia za kukusaidia kuishi hapa duniani ukiwa vizuri.
Oh yes.
Sasa Biblia inazungumzia uwekezaji. Au uwekezaji ni sera na mipango ya kiuchumi ya serikali. Biblia inaongea lolote kuhusu uwekezaji? Ndio. Nenda kitabu cha Mhubiri.
Tupa chakula chako usoni pa maji,
Now andika hizo point. Tupa chakula. Andika. Tuanze mstari wa kwanza mpaka mwisho. Tupa chakula. Andika tu hapo subtitle tupa chakula. Endelea.
maana utakiona baada ya siku nyingi.
Okay, now nitafafanua kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya pili. Now sehemu ya kwanza, inasemaje?
Tupa chakula.
Sasa ukitaka uelewe hiki ninachokifundisha, inabidi utuandikie andiko la Kiingereza.
Yes.
Ili nini maana kutupa chakula katika lugha ya biashara? Weka Kiingereza Good News, alafu anzia mstari wa kwanza. Aya, huyu anasema tupa chakula. Je, alikosea? Niwe kusikia mtu mmoja anasema Kiswahili kilikosewa. No. Walipatia yule aliongea kwa mafumbo. Na angalia, tusome Kiingereza wote.
Invest your money in foreign trade, and one of those days you will make a profit.
Now, Mwingereza huyu aliyetafsiri Good News Translation anatuambia hivi, invest your money in foreign trade. Mswahili anatuambia tupa chakula chako au tupa mkate wako usoni pa nini? Pa maji. Kuna tofauti hapo? Najua utaniambia kuna tofauti. Hakuna tofauti. Huyu ameenda na lugha yoyote, huyu ameenda na lugha straight. Huyu Mswahili ameweka vizuri tena kuliko huyu. Unajua mimi sijaelewa. Tupa chakula chako. Kwa hiyo watu watakuwa wanachukua chakula wanatupa machoni pa maji. No! Biblia inaposema investment, pia kale investment.
Investment.
Huyu anasema invest your money in foreign trade. Usitafsiri kwa Kiswahili kwanza kwamba wekeza pesa zako kwa biashara ya kigeni. No, usitafsiri hivyo. Ila nenda kwenye tafsiri ya Kiswahili kwamba tupa chakula chako machoni pa maji. Okay. Kwa Kiswahili investment ni chakula. Na kwa nini alisema ni chakula? I will tell you. Na hiki chakula unatakiwa kukitupa, sio chakula, sio cha kuweka tumboni. Labda nitumie hiyo language. Ni kwamba investment kwa lugha aliyoandika hapo Mswahili, tunaelewana kufanya biashara.
Oh yes.
Now, investment au biashara au uwekezaji kwa lugha ya Kiswahili ya mwandishi huyu ni chakula kinachokuja mbele zako, hutaki kukiweka tumboni, unakitupa. Na unapokitupa unatupa usoni pa maji. Na kwa nini unatupa kwenye maji? Ili kiondoke.
Oh yes.
Ambayo inaleta lugha ya Kiingereza anasema one of these days you will make your profit. Kwamba ninachukua chakula ninakitupa machoni pa maji. Hiki chakula ni chakula gani? Hii inamaanisha kila pesa unayoipata unatakiwa kuila. Lakini kwa mjibu wa hiyo andiko, tupa kwenye maji, iende hicho, ile pia pesa iende, usile.
Oh yes.
Nimewacha tena. Ni kwamba nimepata milioni 2.
Mm-hmm.
Waswahili wengi mnawaza milioni 2 nikanunua wigi ya kisasa ambayo watanikoma kwenye Instagram. Chakula kinawakilisha matumizi. Kwa hiyo unapopata pesa inakuambia nitumie, yani ndio maana tunahitaji na kula hela, kula hela. Tunaposema lugha ya kula hela sio kuweka tumboni, maana yake kutumia. Kwa unapopata pesa au mali usiwaze kuitumia, tupa machoni pa maji. Na maji haya ni mto unaotiririka ambao unaenda, Biblia inasema mashariki mpaka magharibi.
Oh yes. Oh yes.
Ukianza kuwa na hii mentality, kila pesa inapita mkono unawaza kuitupa. Na kutupa huku sio kutupa kwamba sitaipata. Inasema one of these days.
Oh yes.
Kanuni ya investment, mwekezaji ni kama mtu anatupa.
Mm-hmm.
Anakuja ananunua mashamba makubwa, mahekta na mahekta.
Oh yes.
Watu wanamshangaa, hela yote hii unanunua mashamba kwa chochote, lakini yeye anaona mashariki mpaka magharibi.
Oh yes.
Na ili uwe investor,
Oh yes.
Na one of those days akaja kuikomboa Israeli.
Oh yes.
That's investment. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa mama yake Musa au mama yake Haruni au mama yake Miriam. Akamzaa mtoto mmoja anaitwa Musa. Naanza kufafanua, utanielewa tu. Alipomzaa mtoto, Biblia inasema akamuona mzuri, sio uzuri wa nje, maana aliona uzuri wa ndani. Akajua huyu atakuja kuwa mtu mkubwa, japo hakuelewa ni mtu gani. Maandiko yanasema kipindi kile walikuwa wakizaliwa watoto wa kiume wanauawa. Kwa sababu wa Misri walisema hawa Wayahudi wa Israeli wana nguvu kubwa, tukiwaacha waendelee kuzaana watakuja kututawala. Kwa hiyo mtoto yote wa kiume akizaliwa uwa. Mamake Musa, Musa unamsoma Biblia, Moses, akamwangalia Musa akasema huyu mtoto hawezi kuuawa, si kwa sababu ni ya uchungu wangu, nikimwangalia karuskivia. Kwa hiyo kuna upanga ulikuwa unataka kumla Musa. Unapopata pesa huwa kuna wa Egyptian. Unapoipata pesa huwa kuna Wamisri wanataka kula ile hela.
Oh yes.
Jifunze kumwokoa Musa wako. Musa anazaliwa, naongea na watu hapa.
Oh yes.
Musa anazaliwa, kuna upanga wa Misri unataka kumla, damu yake inatakiwa kunywa, kukuliwa. Wanataka kunywa damu ya Musa. Mama akaangalia, no, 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 no. Japo kuwa kuna upanga unataka kumla huyo mtoto, mimi namuona ni mtoto mzuri sana, ana jambo atalifanya baadaye. One of these days kuna kitu kitatokea kwa Musa.
Hey. Oh yes.
Sasa nitafanyaje kwa huyo mtoto ambaye ataleta profit? Akamtupa juu ya maji mto Naili.
Oh yes.
Akumtupa ili angamie, alimtupa ili aelee. Na wakati anaelea akaokolewa na mtoto ambaye ni binti wa Farao.
Oh yes.
Musa baadaye sana akawa invested kwa miaka mingi, akaja kuwakomboa Wayahudi.
Oh yes. Oh yes.
Pesa yako ya biashara haipotei, pesa yako ya kuwekeza haipotei.
Hey. Oh yes.
Usipende faida ya haraka, usipende faida ya leo, usipende faida ya asubuhi, penda faida ya baadaye.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Piga kelele, one of these days
One of these days
I will make my personal profit.
I will make my personal profit. I receive.
Tuketi. So huyu mwandishi wa Kiswahili mimi namsifu kuliko huyu. Mimi kusikia mtu anasema huyu mwandishi wa NIV aliongea vizuri. No, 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 no. Mwandishi wa Kiswahili aliongea revelation ambayo najua wengi mmesikia leo. Akasema unapopata pesa inakuwa chakula. Na chakula wao kina meno ambayo yanaitwa upanga. Unataka kumkata Musa. Muokoe mtoto anayeitwa hela. Muokoe mtoto anaitwa, hata mtu akikupa shamba leo. Mimi ukinipa shamba siwezi kuanza kujenga. Hili weje? Unatakiwa uweze kujenga huku ukiwa na shamba jingine la investment. Yaani nimepata shamba la kwanza Moshi afu najenga. No. Mtoto wa kwanza haingii kwenye matumizi. Biblia inasema Israeli kila mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu. Ndio maana Yesu alipozaliwa akauawa, na maandiko yanasema Yesu akauawa ili watokee watoto wengi, which means Yesu alikuwa invested.
Oh yes.
Wewe unapata wow, kuna mtu bwana kanipa shamba. Mimi ukishanipa shamba, that's investment. Naanza kusurvey eneo lile alionipa shamba kuna nini? Oh, nimeambiwa eneo hili wanapitaga watalii, wakishapita watalii wanaenda kulala lodge fulani. Naweka lodge hapa ili wasiwe na mwendo wa kwenda kule.
Oh yes.
Unanielewa? Kwa sababu leo ukijenga nyumba ukaishi, nyumba haizalishi. Na watu wengi wa Tanzania, mnisikize, mnanielewa?
Oh yes.
Watanzania tunataka matumizi ya leo. Ndio maana muendelee, sio pepo, ni ufahamu wako. Tunapofanya financial deliverance, tunaanza na ufahamu wako. Na ninavyoongea najua unafunguka akili hapa.
Oh yes. Oh yes.
Kumbuka sijaenda kwenye kanuni za uwekezaji, bado nazungumzia uwekezaji kibiblia. So msomi wa mwandishi wa Biblia Kiswahili aliandika vizuri sana. Akasema unapopata kitu chochote kione kama ni chakula lakini kisicholiwa. Naomba uanze kuiona pesa sio ya kula kila pesa.
Oh yes.
Naomba unapokuta kwenye M-Pesa umeingiziwa milioni 2, usiwaze, oh Mungu amenijibu, sasa hii pesa sasa. Nini? No, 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 no. Msio mnakuwa na haraka. Maandiko ya Wakorinto yana sentensi ambayo itakuuma zaidi. Inasema Mungu umpa mlaji chakula na umpa yule awekezaye mbegu.
Leo nikimpa milioni 10 inaingia kwenye matumizi, expenditure. Kwa mwekezaji milioni 10 inaingia kwenye nini? Uwe investment. Ni tofauti. Naomba akili yako itoke kwenye kutumia ingie kwenye kuinvest.
Oh yes.
Wanakwaya. Hapo mara pa, sema mara pa.
Mara pa.
M-Pesa inaita. Kwarasha. Milioni 2. Ha! Zile sare ambazo nilikuwaga sinaga. Unaanza kumpush katibu wa kwaya, tuvae ready. Tuvae ready bwana. Kuna pesa nataka kuonyesha ready. Baada ya kuonyesha ready hapa, na kuuliza, baada ya kutuonyesha ready kifuatacho ITV. Mtu anapata pesa, ananunua gari, si kwa sababu ana matumizi ya msingi ya gari, kwa sababu jirani ana gari. Akili za Watanzania, tuna akili ya kula. Tunatamani kula kama upanga wa Misri. Musa anazaliwa, upanga wa Misri unataka kumla. Lakini mtu aliyeona mbali anasema Musa aliwi bwana, wataliwa wengine. Musa tunamwekeza, tunamtupa juu ya uso wa maji.
Oh yes.
Na tumtupe ili angamie. Tunajua anapokuwa anaelea kuna mtu atamuokoa. Hela yako unapoitoa umeweka hapa, umeweka pale, ni kama umetupa vile.
Oh yes.
Ndio maana Biblia Kiswahili inasema tupa kwenye uso wa maji. Na kwa haja anasema tupa barabarani. No, no, amesema uso wa maji kwa sababu maji yanatiririka.
Oh yes.
Unaweza kukuta kuna mtu anauza mikate. Unasikiza vizuri?
Oh yes.
Na ana supply hapa Moshi mjini. Maduka mengi maybe yeye ndiye ana supply ile mikate, lakini hana usafiri. Unanielewa? Wewe unapata hela ya kununua bodaboda, afu ile hela unakula. Kwa mtu mwenye akili ya investment ataenda kuongea na yule wa mikate, mimi nina bodaboda, hata kama hajanunua. Ndo lugha ya biashara iko hivyo. Usimwambie kwamba ninataka kununua bodaboda, hiyo sio lugha ya biashara. Anaenda kumwambia mtu mimi tayari na bodaboda. Unayo? Ninaomba niwe nakusaidia kuzungusha mikate mapema asubuhi. Nitakuwa ninabeba napeleka dukani. Sina maduka matano nasambaza, nitakuwa napeleka. Akijibu ndio yes, unachukua ile hela, baada ya kula unaenda kununua bodaboda jioni.
Oh yes.
Ukishanunua ile bodaboda unaileta mpya. Mbona bado mpya? Mwambie ndio hiyo. Haichakagi. Kumbe umenunua leo. Unachukua una invest, baada ya muda wa miezi mitatu minne una hela mara tatu ya ile bodaboda.
Oh yes.
Sasa angekuwa shangazi Rose hapo, unampa pesa ananunua kanga imeandikwa yajayo yanafurahisha. Kanga ni investment. Shika akili yako. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Mungu aiponye akili yako na ufahamu wako.
I see.
So chakula, si kila chakula kinaliwa. Kuna chakula cha kula ili uendelee kuishi na kujenga afya, lakini chakula kingine ni cha kutupa juu ya uso wa nini? Wa maji. Kama umenielewa niendelee mbele. Niendelee.
Oh yes.
Nauliza niendelee.
Oh yes.
Watu wawili waseme haleluya.
Hallelujah.
Nitaka kufafanua mistari yote mpaka mstari wa 10. No, nitapoteza muda. Sasa niende direct. Ushajua Biblia inaongea juu ya investment. Na inaongea katika mfumo wa chakula kinachotakiwa kutupwa juu ya nini?
Oh yes.
Ya maji. Watu watakwambia hivi wewe una akili? Just piga picha, unachukua chakula kutupa juu ya uso wa maji. Watu watakwambiaje? Hivi una akili? Kumbe kinasafiri. Chakula kinachozungumzwa hapa ni chakula katika sura ya mkate uliwao, lakini katika lugha ya investment sio mkate, ni mbegu.
Oh yes.
Kwamba inaenda kuota somewhere. Unanielewa? Now nitoke huko sasa kupoteza time, muda wangu hauniruhusu. Kesho ni ibada ya Jumapili, natakiwa kuja mapema. Now twende kwenye kanuni za uwekezaji na biashara. Na hizi kanuni sio hizi tu, ila nitakuletea kanuni ambazo ni kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo ile sura ya 13. Kwa hizi kanuni sio hizo tu. Naomba mnielewe. Ziko nyingi, ila nitakuletea hizi ambazo Yesu amezisema mwenyewe. Na nimejaribu kugusa vitu vingi ambavyo Yesu anavisema ili kuondoa ile mentality kwamba Yesu hahusikani na biashara. Nataka nikupe kanuni ambazo Yesu alifundisha. Wapenzi, katika mifano mingi aliyotoa Yesu duniani, 50% ya mifano inahusu business.
Oh yes.
Ila wewe ukiona haraka yako huwezi kufikiri, huwezi kuona. Fundisho hili nitakayokupa hizi kanuni za uwekezaji na biashara alizifundisha Yesu mwenyewe.
Oh yes.
Wafanya biashara nisikizeni vizuri, na mnataka kufanya biashara na mnataka kufanikiwa, na kila mtu ninasema awe mfanya biashara.
Oh yes.
Kanuni ya kwanza, kitabu cha Mathayo nimesema mstari ule wa sura ile ya sura ya 13 mstari wa 43 mpaka 46. Hebu tusome hapo ndo nikupe kanuni ya kwanza na ya pili.
Asikie.
Endelea.
Tena ufalme wa mbinguni
Asante, naomba nisome mwenyewe. Kwanza mstari wa 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Yaani ufalme wa mbinguni unafanana na mambo ya biashara, which means ukimaster kanuni za biashara umemaster mbingu.
Oh yes.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote akanunua shamba lile. Kuna mifano miwili. Huu ni mfano wa kwanza wa business au investment. Tuendelee. Tena ufalme wa mbinguni, huu ni mfano mwingine wa pili.
Oh yes.
Mfano wa kwanza unasema mtu aliona hazina kwenye shamba iliyositirika, akaenda akauza kila kitu alichonacho, akaenda kulinunua lile shamba. Huo mfano ukaishia hapo. Huu ni mfano sasa mwingine, usichanganye. Huu unaanzia mstari wa ngapi? Wa 45, mfano mwingine. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. You see the word business. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Lulu nzuri, sorry. Na alipoiona lulu moja ya thamani kubwa. Nataka watu wawe na biashara ya thamani kama hii hapa.
Oh yes.
Mfano wa kwanza unatuambia kuna mtu aliona nini? Hazina. Lakini sio tu hazina iliyostirika. Neno kustirika, iliyofichwa
Oh yes.
katika shamba. Akaenda akauza kila kitu alichonacho akanunua lile shamba ambalo anajua ndani yake kuna nini? Kuna hazina. Mfano wa pili, mtu alisikia kuna watu wana lulu nzuri, akaenda akanunua ile lulu ya thamani. Sasa kanuni za biashara ziko kama ifuatavyo. Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya siri. Leo utajua kwa nini uuzi. Mimi nadhani leo ufundishe ni bora kuliko kukemea mapepo ya biashara.
Oh yes.
Kanuni ya pili inaitwa kanuni ya wazi. Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya siri. Kanuni ya pili inaitwa kanuni ya wazi. Sasa mimi nitaanza kanuni ya wazi.
Oh yes.
Hii lulu ilikuwa haijafichwa katika mstari ule wa 45. So mimi nitaanza ile ya chini kwenda juu. Nimesema kuna kanuni ya siri ya investment au biashara na kuna kanuni ya nini? Ya wazi. Kwa hiyo kanuni ya biashara kuna kanuni ya siri na kuna kanuni ya wazi. Naomba nianze kufundisha kanuni ya wazi ambayo katika mstari wa 45. Biblia ituambie lulu ilikuwa imefichwa. Ila lulu ilikuwa na sifa, ina thamani kubwa.
Oh yes.
Ila haijafichwa.
Oh yes.
Biashara ya wazi ni biashara ambayo kwanza inajulikana, sio ngeni. Ni biashara ya wazi. Hii biashara ni nzuri, lakini be careful. Na hii biashara ndio tunafanya wengi. Ni nzuri kabisa, lakini ina angalizo. Biashara wazi ni ile biashara ambayo kwa mfano leo ninaamua kuwa na duka la spare za pikipiki. Sio biashara iliyostirika, ni ya wazi, watu wanaijua,
Oh yes.
watu wana habari nayo. Hii biashara ya mtu kwenda kununua ile lulu ilikuwa inajulikana, ila alichofanya huyu jamaa alikuwa na pesa ya kununua ile lulu ambayo ilikuwa ya thamani. Katika biashara ya wazi unatakiwa uongeze thamani kuliko wenzako.
Oh yes.
Biashara ambayo ni well known lazima uongeze thamani ili ionyeshe difference.
Oh yes.
So maandiko yanasema huyu pengine kulikuwa na lulu, kuna lulu huku, kuna lulu huku, pengine katika, sijajua mfano ulikuwa ni wa Israeli au nchi gani, mimi sijui. Pengine kulikuwa na lulu mashariki, lulu magharibi, lakini huyu akatafuta aina ya lulu. Lulu ni ruby, okay? Akatafuta madini ya ruby ambayo yana thamani kuliko ya wengine. Biashara iliyo wazi, wapendwa, sio nzuri sana kama hujaongeza thamani.
Oh yes.
Unakuta mtu ana complain, mimi nauza nguo, mimi nauza nguo, sipati wateja. Mwenzio achukui za Wachina.
Mm.
Na watu wameanza kuchukia vitu vya Wachina kwa sababu vina bei ndogo, lakini vinatatuka kesho. Watu tu walikuwa wanadanganywa miaka mwaka jana, mwaka huu watu wameanza kushtuka. Ninyi mnauza vitu vya China, mtapata hasara. China wao hawana tatizo, tatizo ni nyie.
Oh yes.
Wanakuja wanataka kiatu. Nataka kiatu.
Wanataka cha bei ndogo kubwa. Ndogo ndogo. Sasa wanakutengeneza ni kizuri, unakuta kinafanana cha huyu, lakini cha kwako kinalingana na bei, kinatatuka kesho. Watu sasa hivi wameanza kushtuka. Kufikia mwezi wa 7 mwaka huu, na wewe usikiza unabii na tabiri, soko la China duniani, sio tu Tanzania, litashuka sana kwa 60%.
Oh yes.
Na kwa nini soko la China itashuka? Ni kwa sababu bidhaa za China sasa zimeanza kugundulika ubaya wake. Mabasi yanaungua. Hizi kebo kwenye nyumba zetu zinaunguza hadi nyumba. Watu wanataka kebo ya bei rahisi. Watu wanataka mabasi ya bei rahisi, yanaanguka kiolela, yanaungua. Watu wameanza kushtuka. Na kwa sababu dunia inashtuka sasa, soko lao linakufa. Hawatafuta vitu vya bei kubwa kwao kwa sababu hawawezi kumanage, watahamia soko la sehemu nyingine.
Oh yes.
Ndio shida ya biashara iliyo wazi. Biashara iliyo wazi ni kwamba wewe unayo, fulani anayo, sio mpya, lakini unatakiwa kuongeza thamani. Neno thamani maana yake ubora. Okay, wote mna hoteli, sijakataa. Hoteli yako inaitwa Epikaiso Hoteli. Na hoteli ya mtu mwingine inaitwa Halos Parakletos Hoteli. Lakini zote ni hoteli, ni biashara ziko wazi.
Oh yes.
Ongeza thamani ya hoteli yako.
Oh yes.
Weka watu ambao wanafanya kazi wenye lugha nzuri.
Oh yes.
Ongeza thamani, weka customer care ambao wako makini.
Oh yes.
Naongea na watu waliolala huko sijui. So unakuta, mimi na hoteli, mtumishi niombee, mtumishi anakuja pale naomba, sijafanikiwa. No, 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 no. Weka kitu cha thamani ambacho kina utofauti na loji ya pili.
Oh yes.
Sasa hawa ndio tulionao kanisani. Tuna watu hapa mna maduka pale mjini. Alafu mnatulazimisha. Rashaka baba, baba, baba. Baba, nina mbegu yangu 20,000. Tamka wateja. Wateja watakuja duka lako chafu mpendwa. Uliyemweka kazini mle hana lugha. Ongeza thamani ili watu waone difference ya kwako na jirani.
Oh yes.
So huyu Biblia iniambia kwamba hii lulu ilikuwa imestirika. Biblia haijaniambia kwamba lulu alienda kununua huyu mfanyabiashara ilikuwa imefichwa. Ilikuwa wazi, which means wengine walikuwa wanayo pia. Lakini Biblia inasema ya kwake akaongeza nini?
Oh yes.
Thamani, thamani, viwango, ubora. Kuna kitu huwa nafundisha kwa wachungaji au kwa watumishi kinaitwa church business. Church business ni kuliendesha kanisa kwa mfano wa biashara. Maana Biblia inasema ufalme wa Mungu ambao ndio sisi umefanana na wafanyabiashara. Unachukua kanuni zile za biashara unaingiza kanisani.
Oh yes.
Unataka watu waje kusali hapa na wasali pale. Una thamani ya kitu gani pale? Kwa nini waache kanisa lile wapite makanisa matano waje hapa? Kwa nini? Ndio maana unakuta ICG, utakuta unakuona tuna mahema, tuna nini, lakini angalia pale mbele. ICG ni makanisa ambayo yanapenda sana madhabahu, na mimi nawakubalia kwa sababu hapa ndo pana uwepo.
Oh yes.
Unakuta kanisa kubwa nje lina rangi kama madhabahu. Sasa ukiombea watu waje mbele hata watoshi, lakini ona hii, unatoka pale kwenda kule, yani kutoka mashariki unaenda magharibi, yani kutoka Yeriko mpaka Yerusalemu.
Oh yes.
Kwenye business lazima uwe smart, uongeza thamani, ongeza ubora. Watu hey, ya ile kwaya yo, ile ni ile kanisa yani. Wazee wa kanisa wanavyopishana pale madhabahuni. So unakuja kutoa tangazo hapa, unatoa tangazo, anakuja mtu mwingine, sio hilo. Jana wakati tumekaa na mchungaji alisema hilo usiseme, alafu anasema kwenye mic, sio hilo. So watu wanaona these people they are not smart. Soko lako liko wazi. Sasa ya nini mtu atoke kwaje kwa kuna kitu gani? Biblia inasema huyu alipotaka kununua lulu, alisafiri kutafuta lulu yenye thamani kuliko za hawa. Mwambie mwenzako kuongeza value.
Ongeza value.
Ongeza viwango.
Ongeza viwango.
Ongeza ubora.
Ongeza ubora.
Ongeza umakini.
Ongeza umakini.
Be smart.
Be smart.
Haujawahi kuona watu wanaenda kutafuta bidhaa fulani asubuhi, haipatikani mpaka watu wafungue maduka saa 4. Kwa nini wewe usifanye kitu cha tofauti na kwa kufungua saa 1? Kwani kuna shida gani ukifungua saa 1? Kwani kuna shida gani? Mbona tunakuwa wajinga? Kwani kuna shida gani ukifungua saa 1? Hii inawezekana biashara za wale zina vitu vingi, lakini la kwako ni ndogo tu na ni mtaji mdogo. Lakini kitendo cha kuweka tofauti kufungua saa 1, I want to tell you, utawapiga vibaya hawa.
Oh yes.
Sema kanuni za uwekezaji.
Kanuni ya uwekezaji na biashara.
na biashara. Ukifanya uwekezaji na biashara ya wazi, ongeza thamani.
Ukifanya uwekezaji biashara ongeza thamani.
Kanuni ya pili, nani ameelewa hapo? Ni hame. Ukiwa na biashara ya wazi unafanyaje? Kwa sababu hata mwenzako ana. Kwa hiyo wewe weka kitu cha tofauti ambacho kitafanya watu wafanyeje? Na anasema Biblia inatufundisha vizuri. Katika hawa wafanyabiashara wawekezaji, kuna mmoja alikuwa ameona lulu. Ni watu wawili tofauti. Lakini mwingine alikuwa ameona nini? Alikuwa ameona nini? Hazina iliyofanyaje? We, hapa ni chagani. Nakwambia. Nafikiri umesahau. Huyu mfanyabiashara wa pili ni ile biashara iliyostirika na ina kanuni zake. Hapa nataka nikazie zaidi na ndio nitakumalizia. Kanuni ya uwekezaji au biashara ambayo ni kanuni iliyostirika. Neno kustirika maana yake iliyofichwa. Hii ni biashara yoyote unaigundua kwamba haiko town, haiko kwenye eneo. Mtu alikuwa ana shamba lake. Huyu mwenye shamba sio businessman, sio mwekezaji. Ila huyu mwenye shamba alikuwa ni mshamba kama jina la shamba lake. Ndani ya shamba kukawa na hazina. Kulikuwa na property. Lakini hiyo property huyu mwenye shamba alikuwa ameificha au ameihifadhi. Maybe kwa future au alikuwa hajui jinsi ya kuitumia. Huyu mwingine sijajua alikuwa anataka kuiba maembe kwenye shamba, mimi sijui. Kwa sababu huwa nikisoma Biblia najiuliza, huyu mtu alipitaje kwenye shamba la mtu akaona hazina mtu? Sijajua ilikuwa karibu na njia, mimi sijui. Ila mimi ninachojua kuna mtu alikuwa na shamba, alafu yule mtu mwenye shamba, are you listening? Mimi ninachojua kuna mtu alikuwa na shamba, na alipokuwa na shamba akaficha hazina. Aliyeficha hazina ni mwenye shamba. Alafu akaja mfanyabiashara huyu anazungumza mwingine sasa. Akaigundua hazina, aligunduaje mimi sijui. Alipoigundua hazina hakumwambia mwenye shamba nimeona hazina. Na mimi napata lugha nyingine, huenda mwenye shamba hakuficha hazina ile. Huenda naye labda ni wafanyakazi walioificha. Sijui ikoje, mimi sijui. Najaribu kutafuta lugha hapa. Huenda alikuwa na wafanyakazi wa shamba wakaiona labda kama ni madini, mimi sijui nini, wakaficha. Wakati wanaficha na mpita njia mfanyabiashara. Unajua wafanyabiashara ni wapitaji bwana. Huwezi kuwa ni mfanyabiashara afu uko Moshi tu. Wewe sio mfanyabiashara bwana. Wafanyabiashara wao wanapita, wanapita, wanaenda Dubai, wapi? Uturuki, Marekani, ndio wanapitaga hivyo. Pokea upako, pokea.
I receive.
Mfanyabiashara kai bwana, mfanyabiashara gani wewe? Alafu unapiga simu, wewe umeuza shilingi ngapi leo? Mfanyabiashara wasanya juu. So huyu mfanyabiashara anapita. Neno kupita maana alikuwa anafanya research, business research. Ana research nitapata wapi kitu? Akagundua hili shamba kuna mtu alificha. Sijui ni mwenye shamba alificha, sijui ni wafanyakazi wa shamba, mimi sijui. Lakini akagundua kuna hazina iliyostirika. Na mimi nadhani sio mwenye shamba aliyoficha. Kwa sababu mwenye shamba angeficha asingekubali huyu jamaa anakuja kununua shamba kile. Shamba lesa ilikuwa inanunua milioni 6. Jamaa kwa sababu aligundua kitu akamfuata. Hey, naomba ninunue shamba lako milioni 6. Jamaa akamwambia, unazo? Akamwambia nazo. Akasema hili jamaa lijinga kweli, linajigonga bei, hata lipunguzishi. Kumbe jamaa hataki hata kupunguza bei ya shamba, kuna kitu amekiona mle ndani. Na nina uhakika hapa ninapata ufunuo, mwenye shamba alikuwa hajawahi kuona hiyo hazina.
Oh yes.
Jamaa akamcheka sana. Na yule jamaa, listen, kwenye biashara kuna kitu kinaitwa risk management. Lazima upitie risk. Jamaa anatoka anaenda nyumbani anauza shamba. Niambie ugomvi ule aliyokuwa nao na mke wake. Wewe sio kwamba unauza tu, umeona hazina, wewe muongo, umepata mchepuko wewe. Utauzaje nyumba mara moja? Jamaa aliuza nyumba, vikombe hadi vikombe vya plastiki. Mke wake anamwambia hivi una akili? Akamwambia ya, kuna kitu nafanya, wewe subiri. Yule jamaa akauza kila kitu hadi makapeti kama alikuwepo. Mwanamke anamwangalia, hivi wewe? Jamaa aliaibika kwa dakika chache. Biashara ni kuaibika kwa muda fulani. Ndio maana investment inasema ni tupa chakula.
Oh yes.
Lazima ukubali mfanya biashara kupitia kipindi fulani ambacho uenjoy. Usitaki kula kila siku. Lazima upitie kipindi fulani ambacho unasema, hey, siku hizi bana hana gari. No problem. Wewe unajua unachokifanya.
Oh yes.
Hey, siku hizi Bwana, hey, aendaje bwana kujirusha? Wasikiza tumuone akienda wapi? No problem. Kwani hata ungekusifia na kusaidia nini? Hivi unafikiri huyu jamaa alichekwaje na majirani? Au nikuuliza ule usiku alipouza nyumba yake yote na vitu vyake alilala wapi? Huenda alilala mtaroni, lakini anajua alichokifanya.
Oh yes.
Usipende watu wote wakuelewe. Wewe ambao uliona hazina, komana ulichokiona wewe.
Oh yes.
Kuna watu wanapofanya biashara, na mimi unajua hata kwenye kanisa, wanataka kila mtu amuelewe. Mimi ninapofanya huduma huwa nakuaga mkorofi na watu wanafikiri mimi ni mkorofi. No, mimi nikishajua kuna hazina Mungu ameniambia, sitaki unielewe, sitaki. Sitaki shemasa, usitaki.
Oh yes.
Unielewe ili weje? Mimi najua nakwenda, nikishafika pale utakuja kunikumbuka, kwanza utatubu. Haya, samahani tulikupinga. Sasa kuna watu wanataka afanye huduma, afanye biashara, kwa kila mtu akuelewe. Haiwezekani. Jamaa akueleweka, nina hakika. Usiku ule ameuza ile nyumba, sijui kama alikuwa na nyumba mbadala, lakini Biblia inasema aliuza kila alichokuwa nacho, which means hakubaki hata na nyumba.
Yes.
Sema financial deliverance.
Financial deliverance.
Are you delivered? Are you delivered? Are you being delivered now?
Oh yes.
Now, sasa huyu jamaa alipouza kila kitu alichonacho, kuna mali sijafika. Akaenda kununua shamba, mwenye shamba anacheka. Hili jamaa bwana limejigonga. Kumbe mwenye shamba hajui kilichoko mle ndani. Maandiko yanasema alipolichukua lile shamba akaja kuwa tajiri mkubwa. Mwenye shamba akaanza kujiuliza, mimi nilikuwaga wapi? Sasa biashara iliyostirika iko hivi, unagundua kijiji fulani, unanielewa?
Mm-hmm. Oh yes.
Kuna kitu fulani ambacho hakijulikani.
Oh yes.
Kuna bidhaa fulani ambayo haijaingia mjini.
Oh yes.
Kuna jambo fulani ambalo watu wengine hawajajua. Aidha watu wa eneo lile hawalijui au kule unakotaka kupeleka. Usimwambie mtu.
Oh yes.
Nisikilize, msilete urokole kwenye biashara. Usilete kunena kwa lugha. Unasikia, nisiposema ni kama ni roho mbaya. Ngoja niende kwenye Instagram niwaambie jamani, mnajua kijijini fulani kuna madini. Yaani wewe ni taira aliyekubuhu. Huwezi kutangaza kitu ambacho umekigundua cha siri. Tena aliyetoa mfano ni Yesu. Akasema na ufalme wa Mungu uwe hivyo hivyo. Unapogundua kitu kilichostirika, nenda ujiriski. Namba moja. Hizi ni kanuni za biashara iliyostirika. A, nenda ufanye risk. Nenda ujihatarishe. Kama yule mtu alijihatarisha, wewe kuuza kila kitu, je, asingeikuta ile hazina? Ni kujihatarisha, ni kujilipua. Inawezekana angenunua, angeuza kila kitu afa asikute. Kuna wakati mwingine kwenye biashara jilipue. Jamaa akauza. Kwa hiyo chukua hatua ya kujihatarisha. Na unapochukua hatua ya kujihatarisha kwa ajili ya biashara fulani uliyoiona sehemu fulani, aidha ni madini au ni mbao au ni kitu fulani, ambazo unasema hii haina mti wa mbao hii hapa town haipo. Usije kusema. Kanuni ya, I mean step ya pili, step ya kwanza ni kujilipua au kujihatarisha, yani kupitia riski, lakini step ya pili ni kwenda kuchukua kitu na kuficha. Hao tunaita kuhamisha. Hebu rudisha andiko ndio mtanielewa. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona, alipoigundua,
Oh yes.
aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza, which means aliiona afa akaihamisha. Yaani imefichwa alafu yanafichwa. Kwa kanuni hii iliyofichwa ni kwamba kanuni ya kwanza nenda ujihatarishe. Kanuni ya pili ficha. Neno kuficha maana yake usiseme.
Oh yes.
Shoga, shoga. Hakuna urafiki kwenye biashara, sio jinga, hakuna urafiki. Maana kufundisha roho mbaya ya biashara. Shoga, nimegundua chimbo hilo. Hey, nizikupe. Yaani wewe ni tahira. Jamaa imagine alimficha hadi mkewe, hadi watoto. Mpaka biashara itakapomachua. Kitu ambacho unaweza kuambia watu ni biashara ya wazi ambayo inajulikana. Biashara yostirika. Walokole tusipookoka tukatenganisha mambo ya mbinguni na biashara, hatutafanikiwa. Watakuleta ulokole kwenye biashara. Nisiposema. Yesu hapa anayetufundisha sio mtume Petro.
Mm.
Huyu sio mtume Yohana. Ni Yesu mwenyewe anasema alipoiona, anasema ufalme wa mbinguni na wenyewe uwe hivyo hivyo. Unapogundua hazina, nenda ufiche. Na ngoja nikwambie, na biashara inayolipa sio biashara ya wazi. Biashara ya wazi ni watu wadogo wadogo. Biashara inayolipa ni biashara ya siri.
Oh yes.
Kila mtu aliyetajirika aligundua kitu cha siri. Hizi biashara za wazi mtapambana kuongeza thamani, mwenzie ataongeza thamani kuliko wewe.
Biashara ya siri ndio inatajirisha watu. Na biashara ya siri kwa tafsiri nyingine ni biashara ya ufunuo. Mungu anakupa revelation juu ya kitu fulani alafu unaongea. No, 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 no. Itendee kazi revelation mpaka ushibe, mpaka uwe tajiri, jina liende town. Mpaka bendi zikuimbe na ziweke jina lako. Unaitwa nani?
Alex Ulo.
Inatakiwa ukigundua biashara utafute hela mpaka watu wakiimba wanaita PDG Alex ndio wanaanza. Nataka nikuombee Mungu akupe ufunuo wa biashara ambao ni wa kwako na ni biashara yako ya hela yake.
Oh yes.
Nikwambie kitu. Biashara ambayo itakutoa. Mimi sizungumzi kufanikiwa kununua vigari. Ile biashara yani mpaka unakuwa bilionea ni biashara ambayo ni ya kwako, uligundua, wengine watakuja kujua baadaye. Listen, mbona watu wametengeneza virus? Alafu akaficha kwanza antivirus. Simjifunze kwa wazungu. Now, na anasema uniombee nipate ufunuo wa biashara yangu mwenyewe. Nikwambie? Nikwambie?
Oh yes.
Yaani unalala. Ningekuwa na muda wa kuendelea ningekuonyesha Mungu alivyompa mtu ufunuo anaitwa Bezaleli. Alilala Bezaleli, Mungu akampa ufunuo. Alafu akamtuma nabii Musa kwenda kuconfirm ule ufunuo. Akamwambia nimemwekea ufunuo huyu Bezaleli atengeneze kazi ya ujuzi ambayo haipo duniani, nimemwekea. Jamaa alipewa special skill kutoka heaven ambayo iliingia ndani ya ndoto na nabii akaja akamuanoint. Ile kitu ikamletea manufaa makubwa mtu anaitwa Bezaleli kwenye Biblia. Je, wewe ni kuombea Mungu akupe anointing ya kitu fulani ambayo mwingine hana?
Oh yes. Oh yes.
Kama uko kwenye huduma, pokea ufunuo ambao mchungaji mwingine hana.
I receive.
Kama wewe ni mwimbaji, pokea ufunuo ambao mwingine hana.
I receive.
Kama wewe unauza mashuka, unauza madini, biashara ya viwanja, una kiwanda chako, pokea ufunuo wa mkate ambao mwingine hana huo ufunuo wa mkate kama wako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Simu ni kitu kibaya. Simu imeondoa kitu inaitwa ubunifu. Simu imeondoa creativity. Ubunifu unakuja kwa mtu anayetafakari. Simu imetufanya tusitafakari.
Oh yes.
Muda ambao kutafakari maana yake ni kutokufanya shughuli yoyote, ni kujitenga. You are just meditating. I don't know meditation kwa Kiswahili niwekeje vizuri, lakini kwa Kiingereza nakaa to meditate. You just separate yourself, unakuwa kwenye hidden place and then you meditate. Pale ndo mafunuo yanaanzaga. Unashangaa umekaa sehemu, sio kwamba unawaza matatizo. Kuna tofauti ya kuwaza matatizo na kumeditate. Unaishughulisha akili yako. Mzungu mmoja alitutukana akasema wazungu wanatumia akili 90%, Waafrika wanatumia 10%. Ni tusi mmoja baya sana. Kumeditate unakaa mahali akili inaanza kuingia. Hata wale mnaojifunza prophecy, prophecy inatoka kwenye meditation. So meditation inaita ufunuo. Kuna mtu mmoja mnamfahamu Sulemani kwenye Biblia ambaye anajulikana majina mengine kama Mhubiri.
Oh yes.
Maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, mimi Mhubiri kwa kutafakari naligundua nikatunga mithali. So hii mithali mnazozisoma zote, mithali hizi saying zote mnazosoma za Mhubiri, yani Solomon, hakuzipata eti ni ufunuo ukashu. No, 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 Biblia inasema kwa kutafakari nikatafakari, na kwa kutafakari nikagundua, nikaandika mithali. Anasema mwenyewe.
Oh yes.
Simu inaondoa mtu kumeditate, maana unazibu message, unafanya hivi, unaangalia Instagram, unaangalia. Simu ni pepo baya mno. Simu itumie vizuri, punguza kuwa busy na simu. Sometimes zima, weka off. Mtu anakufanya unakuwa online kila saa, block that girl, block that man. Hata kama ni mkeo anakuweka block kwa muda.
Oh yes. Oh yes.
Nilijua uweze kushangilia, nilijua. Utaanzaje? Yaani simu imeondoa ubunifu kwa vijana wa leo kwa sababu hawana muda wa kufanyaje? Wa kutafakari. Hakuna ubunifu. Watu wa zamani walikuwa ubunifu sana kwa sababu vitu kama vya kuchukua muda havyo, anakaa sehemu anaanza kutafakari. Sijasema kuwaza matatizo, nazungumza kutafakari. Listen, Mungu akikupa ufunuo uatamie mpaka utakapokuwa tajiri.
Oh yes.
Nyosha mkono na nimemaliza kuhubiri. Sema, Mungu, wewe ni Mungu uliyeumba vitu vyote.
Ee Mungu, wewe ni Mungu uliyeumba
Siwezi kuwa tajiri Staili hii hii.
Kwa staili hii.
Nahitaji ufunuo wangu binafsi katika kipawa ulichonipa ambacho ni tofauti na wengine.
Katika kipawa
Lile jambo nitende tofauti, kwa namna tofauti, kwa malengo tofauti, ndipo nitatajirika.
kwa namna
Nikuombe?
Oh yes.
Simama. Now, muhimizo wangu mimi wa ibada ya leo, ninataka ufanye business katika ile kipengele hasa cha kanuni ya siri. Mungu kukupa jambo ambalo wengine hawajui.
Oh yes.
Shika kichwa chako, sema kwa nguvu basi, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ufungue ufahamu wangu.
Mungu nifungue ufahamu wangu.
Okay. Unajua wiki iliyopita tulikuwa tunasherehekea Yesu alivyofufuka, sio?
Oh yes. Oh yes.
Katika kitu mojawapo huwa wanawafundisha watu Yesu katika ufufuo wa Yesu. Mojawapo ya nguvu ya ufufuo wa Yesu ni kufufua akili.
Oh yes.
Okay. Niulize kivipi?
Kivipi?
Yesu alipofufuka alianza kwenda kijiji kinaitwaje? Mko vizuri. Yesu alianza kwenda kijiji kinaitwa Emmaus au Emao kwa Kiswahili. Wakati Yesu anaenda Emao, akutana na watu wangapi? Wawili. Hey, Kera anafundisha sana hapa. Yesu alienda kijiji cha Emao baada ya kufufuka siku kadhaa, akaenda Emao. Njiani Yesu akakutana na watu wawili.
Oh yes.
Kwa kuwa alikuwa Yesu amefufuka, ana utukufu, hawakumtambua. Piga kelele ufunuo.
Ufunuo.
Maandiko yanasema wakawa wanamuongea Yesu bila kujua ni Yesu. Unaweza kukaa kwenye utajiri bila kujua ni utajiri.
Oh yes.
Yesu akawauliza ambao ndio yeye mwenyewe, ila hawajafanyaje? Akawaambia mnaongea habari za nani? Wakamwambia wewe naye ni mgeni hapa. Wewe hujui habari za Yesu wa Nazareth, mtu aliyempaka mafuta, ambao Wayahudi wamemuonea hivyo kamuua. Wewe wapi wewe? Wewe mgeni bana. Kumbe wanamuongea yeye mwenyewe. Yesu anataka wasikize wanasemaje. Hakujitambulisha ni mimi, hapana. Yesu akawa kama anaendelea mbele, wakamshawishi, wakasema wewe mgeni, kaa na sisi ule. Ndio maana Biblia inasema msiache kukaribisha wageni.
Oh yes.
Wow! Unapokuwa umuelewi binadamu, usimsengenye, mchukulie kama mgeni, mkaribishe, wewe mkaribishe tu.
Oh yes.
Kwa hiyo wakamchukulia kama stranger, wakamwambia no, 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 kanuni zetu hazisemi hivyo, wewe tunakuona ni mgeni. Kumbe ndio Yesu mwenyewe. Tunazungumza mambo ya Yesu afu natuuliza wewe ni mgeni, utakuwa mgeni Yerusalemu. Sasa huwezi kuondoka kijijini kwetu, njoo ukae hapa ule. Kumbe wanamkaribisha ndo yeye. Yesu alipoenda akauliza mnao mkate? Wakamwambia mkate tu tunao, labda kingine. Maandiko yanasema mbele yao akaumega mkate. Alipoumega mkate wakafunuliwa akili zao.
Oh yes.
Maandiko yanasema walipofunuliwa akili zao wakamtambua kumbe ndio Yesu.
Oh yes.
Listen, unaweza kuwa unaishi na Yesu, unaweza kuwa unaishi na mali. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Yesu afungue akili yako.
RC.
Yesu afungue akili yako.
Napokea.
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 Kwa jina la Yesu.
RC.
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 Weka mikono pamoja, prayer.
Ratosa prahatusha yaga. Reka robradoso veheto. Rederuda bekareda behatusha. Ripa haduko rakadusa. Jereka torabadeya. Retatosa koria bahadua. Iparakarodusa. Iparakadosava. Rekarado. Rekarado. Riposa kaya Rekande Briadosa, Jarababato Fekatura, Redos, Redosakia, Redosakatia, Repatosa Katura, Ibara, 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 Rariza Ramanda, Rariza Ramanda, Rariza Ramanda, Ribayaso, Radiso Koremayanda, Rekaria Sopea, Jeredusa Kaya, Zeredo Fekatura, Redo, Rezo, Zerebayanosa, Rebiso Rebayanova, Redo Sotoya, Rekura Mayagadusa, Jelena Bagabato, Raria Babadosa, Raria Babadosa, Lalisa, Laria Rosa, Ralisa, Laria Rosa, Jelebedo Fakatone Nedova, Irajusotea, Iradosa Katoa, Ibalaka Sotore Bayanosa, Rebabasa Lakalia, Jelekatoto Pakala Kaleda Sodele Balakaleso, Rekala Dokora, Redakara Sotoya, Ibasa, Ibasa, Jelebrados.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Walikuwa wanaenda Emau, walikuwa watu wangapi? Yesu akaungana nao, akawa wangapi? Watatu. Kwa ushuhuda watu wawili watatu, kila jambo lidhibitike.
Oh yes.
Now, kwa walipoungana nao, maandiko yanasema wakaanza kumwambia, akawasikia wanaongea, jamani wamemuua Yesu, alikuja kuwakomboa Wayahudi. Hey, akamwambia jamani mnamsema nani? Wakamwambia hivi wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Haujasikia habari walivyomuua Yesu? Yesu hakuambia ni mimi. No. Revelation huwa haijitokezi haraka.
Oh yes.
Yesu akakaa nao. Biblia inasema tena Yesu akaekti kama anaendelea mbele. Unaweza kuwa na kitu kakiacha kikaendelea. Usikiachie kitu haraka.
Oh yes.
Na kitu gani ambacho utakiwa usikiachie? Nitakupa sign. Sema one sign.
One sign.
Nitakupa sign moja tu. Maandiko yanasema alipomega mkate, Biblia inasema wakafunuliwa akili zao na macho yao, wakamuona kumbe ni Yesu. Mmoja akasema hivi, huyu kweli ni Yesu. Ndio maana mioyo yetu ilikuwa inawaka tukiwa njiani. Nikileta katika kanuni ya business, kile kitu ambacho moyo unawaka kwenye passion, king'ang'anie mpaka upate revelation.
Oh yes.
Walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Maandiko yanasema mmoja akasema, nataka niwaambie huyu kweli ni Yesu. Wakati tunaye njiani, tunamwambia story, mimi nilisikia moyo wangu unafanyaje? Unawaka. Na Biblia ikisema moyo kuwaka ni sawa sawa na habari za Apollo. Biblia inasema alipoanza kufundisha neno la Mungu, kwa sababu moyo wake ulikuwa unawaka. Kuwaka manake ni ile mzigo, ni ule mzigo wa kufanya jambo.
Oh yes. Oh yes.
Ukiona moyo wako unakupeleka kwenye mambo ya designing, naongea na watu hapa.
Oh yes. Oh yes.
Listen. Ukiona unawaka, una msukumo kwenye mambo ya urembo, una msukumo kwenye mambo ya madini, ule msukumo usiuache, usimwache Yesu akaenda.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ng'ang'ania ufunuo mpaka upate revelation.
Oh yes.
So maandiko yanasema Yesu alikuwa kama anaenda kijiji kinachofuata. Mungu akikupa jambo ukaliachia likaenda kijiji kinachofuata, which means the revelation, Yesu alikuwa anaipeleka kijiji kinachofuata. Wakamng'ang'ania, hakuna kuondoka hapa.
Oh yes.
Ng'ang'ana na ile passion ulionayo, ng'ang'ana na kipawa ulichonacho.
I receive. Napokea.
Bwana akupe revelation.
Napokea.
Bwana Yesu akupe revelation.
Napokea.
Yesu akupe revelation.
Napokea.
Ujue mengine ambayo watu hawajui.
Oh yes.
Kijiji kizima.
Oh yes.
Sikiliza, labda niongee kibiashara. Utajiri hauko mjini wala kijijini.
Oh yes.
Revelation juu ya Yesu. Hawa watu Biblia inatutajia walikuwa wanaenda kijiji cha Emau. Walipokea revelation wakati ni villagers.
Oh yes.
Walipokea revelation wakati ni wa kijiji. Utajiri haujalishi ulizaliwa katika kabila gani.
Oh yes.
Utajiri hauangalii familia yako.
Oh yes.
Walikuwa wanaenda kwenye kijiji wakapokea revelation kwamba this is Jesus the Messiah.
Oh yes.
Haijalishi kijiji chako, haijalishi ukoo, pokea ufunuo.
Hey. Hey. Napokea.
Kesho nitafanya maombi maalum.
Oh yes.
Mimi personally na pastor hapa tutakuwekea mafuta kwenye paji lako la uso, mengine tutaweka kwenye masikio yako, mengine kwenye macho yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu atakufunulia jambo.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea ufunuo.
Napokea.
Pokea revelation.
Napokea.
Pokea revelation.
Napokea.
Pokea revelation.
Napokea.
Pokea revelation.
Napokea.
Pokea ufunuo.
Napokea.
Pokea ufunuo.
Napokea.
Receive the revelation.
I receive.
Pokea ufunuo.
Napokea.
Pokea, pokea, pokea.
Napokea.
Pokea ufunuo. In the name of Jesus.
Napokea. I receive.
Pokea ufunuo.
Napokea.
Nataka Mungu akufikishe kiwango kama unafuma nguo, una design nguo, unakaa usiku, unaona picha, unatengeneza gauni, unauza gauni moja milioni 1.
Oh yes. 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 I receive.
Receive it.
Napokea.
Kanuni ya kwanza ya uwekezaji na biashara ina insist kwenye kuongeza thamani. Kanuni ya pili ina insist kwenye ufunuo.
Oh yes.
Na ufunuo ni bora.
Oh yes.
Watu wote walioendelea duniani walipewa ufunuo.
Oh yes.
Umetoka Rombo, I don't care.
Oh yes.
Umetoka Machame,